Naandika barua ikuhusu mapenzi nilonaye, ananipenda ile kishenzi tena, nenda kawambie kuwa moyo wake ndio moyo wangu mie. Mi nataka niwambie, mi nataka niwaadithie, hivi kweli wanajua thamani ya mapenzi?
Kula chuma hicho.
Hello, mambo vipi? Tunaitwa Issa Twins, tunatazama Maks Media. Yeah, usisahau kusubscribe, like, comment. Kushare pia, tunawapenda sana. Maks Media for life. Yeah, it's just a twin.
Tupe hicho kionjo bwana Shine. Mtu mzima, hiyo ngoma ambayo umeweza kusema umeitoa siku ya jana, watazamaji waweze kuisikiliza, watazamaji waweze kuiangalia, watazamaji waweze kuona wana je, Shine naye yumo? Au sio?
Kwenye kufanya muziki mimi kwa sababu muziki, kwa sababu watu wanataka muziki mzuri, si ndio? Na muziki mzuri, na sisi kazi yetu kufanya muziki mzuri kuwafikishia wao, si ndio? Wakiingia kama saizi, ukitoka hapa ukiingia YouTube, ukiandika shine_tz97 unakuja akaunti yangu.
Okay.
Kwa unaingia pale utakuta Baki na Wako.
Baki na wako.
Baki na Wako ni piano.
Okay. Baki na wako.
Yes.
Baki na wako.
Huwezi kuimba hivyo mzee.
Okay, twende.
Umeelewa? Na muziki ni piano, kwa sababu sasa hivi watu wanapenda mapiano mzee.
Okay.
Kwa ngoma inaitwa ni Baki na Wako, ni piano. Sasa hivi ukiingia kwenye platform zote utaikuta. Ukiingia sijui Boomplay, Spotify, Tidal huko utaikuta. Na ukitoka hapa, nikitoka hapa YouTube itakuwa tayari ishapandishwa nadhani.
Okay.
Ya, kwa hiyo ukiingia YouTube utaikuta. Kwa hiyo hata kama mtu atafanya interview, najua atasikia interview jioni itakuwa imeruka. Kwa hiyo kuanzia saa 10, saa 11, saa 12 akiingia kokote pale ataipata.
Kwa nini baki na wako?
Nimezungumza Baki na Wako ni wimbo ambao unaozungumzia mapenzi. Na nimezungumza hivyo kwa sababu watu wengi sana wanapenda kushare mapenzi.
Sababu?
Na ndio maana hata hiyo neno la kushare nimelizungumza katika wimbo.
Okay.
Ananipenda na mpenda moyo wangu. Haya mapenzi sio ya kushare.
Kila mtu abaki na wake.
Kila mtu abaki na wake. Yaani mimi ukinipa asali na pesa, mimi nachagua mapenzi.
Kwa mapenzi.
Nachagua mapenzi.
Ah, Shine bwana.
Maneno yote yapo kwenye wimbo. Yapo kwenye wimbo. Yaani ukinipa
Nikikupa pesa na mapenzi unachagua mapenzi.
mimi nachagua mapenzi. Ukinipa pesa na bia, ukinipa bia na pesa, mimi nachagua mapenzi. Mimi bia sitaki, pesa sitaki, nataka mapenzi. Nataka mapenzi. Yaani ule mtu anipende, basi nitaenjoy.
Hutaki bia tamu.
Mimi sitaki bia tamu. Mimi nataka mapenzi mzee. Mimi napenda mapenzi kuliko chochote. I like, mimi napenda mapenzi sana.
Unataka mapenzi.
Mimi napenda mapenzi sana.
Unapenda mapenzi.
Napenda mapenzi sana. Na ndio maana
Hiyo ngoma umemshirikisha nani kwanza? Hebu tuangalie.
niko peke yangu.
Wewe peke yako.
Niko peke yangu.
Mimi nikajua labda kwa vile wewe umeshatengeneza huku, umesema kwamba mlitengeneza, bibi anasema kwamba mlitengeneza kiki kwa ajili ya kufanya muziki uendelee kukua na wewe jina lako likue. Nikajua labda utamshirikisha bibi.
Niko peke yangu, hawezi kuimba. Ila kuna nyimbo ambayo nimefanya naye, yeye yupo kwenye video, nayo itatoka baada ya wiki. Toka hivi baada ya hii inakuja hiyo ambayo yeye yupo bibi.
Wacha we. Kwa hiyo bibi yupo.
Yupo.
Ah, kwenye video.
Yupo kwenye video.
Aya.
Yeah.
Hiyo inaitwaje?
Hiyo inaitwa Umeniweza.
Umeniweza.
Yes.
Kwa hiyo bibi alikuweza.
Kaniweza.
Aya.
Ndio maana wimbo unaitwa Umeniweza.
Hiyo nayo ni mapiano au?
Hapana, huu ni muziki wa taratibu kwa ajili ya kusikiliza wa mapenzi.
Okay. Ni mapenzi.
Nani mapenzi?
Wewe ni mapenzi.
Mapenzi tu.
Umeniweza.
Nakwambia hivi, naandika barua ikuhusu mapenzi nilonaye, ananipenda ile kishenzi tena, nenda kawambie kuwa moyo wake ndio moyo wangu mie. Mi nataka niwambie, mi nataka niwaadithie, hivi kweli wanajua thamani ya mapenzi?
Kula chuma hicho.
Kwa hiyo mapenzi, mimi nazungumzia mapenzi.
Inatosha. Okay, sawa, lakini nilikuomba bwana unipe ile kionjo kidogo bwana kuhusiana na baki na wako, baki na wako, ukasema bwana atuimbe hivyo.
Wivu.
Tupe kionjo kidogo.
Oya. Oya. Kwa ni wimbo ambao sio nisema ni wimbo ambao unajua nikisema mpaka nisema Baki na Wako nimemzungumzia mtu katikati. Kwa nini unakuta mtu yuko na mahusiano na mwanamke wako, yaani anamtongoza mwanamke wako, alafu unamfumania. Unajua ule kwenye situation ya kumind ile, unavyo mind mtu, kwa inabidi umwambie tu oya. Oya. Baki na wako mzee. Kwa kwangu mimi niachie kama kawaida. Ila mimi sitaki kuimba kwa sababu yaani kwa sababu nataka watu waingie waitazame. Nimeimba hii kwa sababu ambayo sijajua siitoi leo.
Bwana, hebu imba kidogo bwana.
Ila hii ukiingia
Nataka watazamaji wako bwana wanataka ili tuamini kama kweli unaimba au si bwana? Imba kidogo bwana, kionjo kidogo tu.
sawa, nitawaimbia kwa sababu wanahitaji.
Okay.
Kuna vitu kidogo na vitu na viload ili
Tengeneza sauti. Inaonekana ngoma kali sana. Hadi unatengeneza sauti ndugu yangu.
ni ngoma ambayo ni design ya kwaya. Kwa hiyo ukiimba sauti moja na kwa main peke yake lazima kuna baki lazima zipigwe. Ndio utaifikia jinsi gani ya kuianzisha. Kwa sababu ni muziki ambao design kama kwaya. Unajua piano ambayo kama Asake. Ni muziki ambao wa kuitikia sauti nyingi.
Watu wafanyaje sasa? Unatupa au tupi? Unatupa au tupi?
Ume natamani muangalie moja kwa moja. Natamani muangalie moja kwa moja.
Dai bwana Shine anatubania bwana. Aya Shine bwana, kwa nini unatubania?
Yaani natamani watu wakaiangalie moja kwa moja. Wakiingia kwenda kuuona, bro, bonge moja la ngoma. Mimi nakwambia ni bonge moja na watu jutia.
Okay.
Kama sasa hivi ukiangalia sasa hivi mitaani ukienda maklabu sasa ndio nyimbo ambayo inapigwa.
Nyimbo ambayo inapigwa.
Inapigwa sana kuliko nyimbo yote.
Kuna jamaa wangu mmoja ananiambia da Shine akatoa bonge la ngoma.
Yaani ni ngoma bora, yaani kwambia ngoma kubwa inamaanisha ni kubwa.
Okay.
Yaani ndio maana nimeanza kuitoa. Ingekuwa ngoma mbaya nisingeitoa. Yaani ukiona mpaka nyimbo nimeitoa, basi jua hiyo ngoma bro, hiyo balaa, hilo balaa. Yaani hilo ni bonge moja la ngoma ninavyokuambia. Au ukiingia kwenye TikTok yangu nimefanya challenge pale hivyo. Si una bando? Leta simu yako nikuonyeshe.
Nitaingia tu. Umefanya challenge.
Nimefanya challenge pale hiyo wimbo. Kwa hiyo watu wengi washaanza kudownload kwenye challenge yangu, watu wanafanya challenge na wao.
Okay.
Kwa hiyo ni bonge moja la ngoma ise. Yaani mtu akiingia kuitazama au kuidownload akamiliki kaya kwake, hatojutia.
Bwana umesema kwamba baki na wako. Kiukweli asilimia kubwa sana dunia sasa mapenzi yamekuwa yakitusumbua sana. Watu wanaachana, watu wanaachika, au sio bwana? Na inafika mahali watu wanaletana vurugu kuhusiana na mapenzi. Umeangalia kwa kina sana kuimba baki na wako, ukaona kwamba uwasii watu ambao wanapenda sana mvurugano.
Yes, nimewasihi sana kwa sababu kugombana sio solution. Si unaelewa? Na yule mtu ambaye aliyesababisha vile ugomvi na kwenye wimbo nimemuimba, yaani mtu ambaye anasababisha watu wagombane, ndio nikamwambia oya oya, yani nampenda, ananipenda mai wangu. Si unaelewa? Yaani mimi kokote napokwenda niko naye. Kwa hiyo unazingua unaponiharibia. Yaani wewe unatakiwa ukae naye mbali kabisa yani. Si unaelewa? Ndio nakwambia ale koko kokote. Kokote tuko wo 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 wote. Tuko wote. Oya. Oya.
Naona chuma hicho.
Hilo bonge la ngoma. Piano, hebu natamani waingie wakaliangalie.
Alikoko kokote.
Kokote.
Ali wo wo wo.
Tuko wote.
Aya.
Oya. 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 We.
Da, bwana mpenzi mtazamaji, leo bwana nimekutana na Shine bwana. Nadhani tumekuja kwa ajili ya kufanya interview tuweze kufahamu mambo mawili matatu yanayohusiana na mlolongo mzima bwana, au sio bwana? Shine. Ni nani alikushauri kuimba muziki?
Mimi kuimba mimi unajua nilikuwa naimba before muda mrefu, nishakuwa mkubwa na wanawe. Nishakuwa mkubwa na wanawe kipindi hicho, mimi niseme Mkubwa Fella. Mimi the way ni mzazi wangu kanilea.
Oh.
Yes, nishapita mkubwa na wanawe.
Kwa upo kwenye kizazi cha Mkubwa Fella.
Yes, ni mtu ambaye tayari kashanisupport sana. Mpaka hapa nilipofika sasa hivi, mpaka mkubwa na wanawe kaja ikatoka. Yes, mimi Mkubwa Fella nimetoka muda mrefu. Na siwezi kusema, siwezi kumzungumzia vibaya hata siku hii. Ni mtu ambaye kanilea na namuheshimu kuliko chochote. Kuna watu ambao mimi wamenisupport sana mpaka hapa nilipofika. Yes.
Kwa hiyo utakusema unafuata zile nyayo zile za Mkubwa Fella kwa sababu ame expire watu wengi sana.
Yaani ni babangu, sio yani sio kufuata nyayo zake. Ni unajua mtu ni baba, ukizungumza ni baba ni baba unamaanisha ni baba. Unajua baba lazima, yani lazima ufuate kitu anachokuambia. Mwanangu hapa hiki sitaki ufanye, fanya hichi. Si unaelewa? Kwa hiyo Fella mimi ni baba, sio ni mtu ambaye kanichukua mtaani au kanikuta, ni mtu ambaye kanilea, kanitoa mtaani, kanilea, nimeingia mkubwa na wanawe. Si unaelewa? Ila kuna watu wengi hawajui, hawajawahi kujua hiyo kitu. Yaani wanajua tu Shine katoka tu from nowhere. Hapana bro, mimi kwetu Morogoro.
Okay.
Kwa hiyo mimi nimetoka Morogoro naenda mkubwa na wanawe. Mpaka nikatoka pale nika struggle mwenyewe. Nimetoka kwa mkubwa na wanawe nimeenda kwa Tundamani. Niko huyu Tundamani mnamuona. Nimekaa naye miaka 6.
Ndamani.
Naye ni kama baba yangu pia.
La.
Toka pale Kukilaka naye kama baba yangu. Yaani wote nakutajia hao ni watu kwenye industry na wamenisupport sana mimi mpaka leo nilipofika.
Okay.
Yes, Mafia naye siwezi kumsahau. Mafia. Naye ni mlezi wa mlezi. Yaani kanilea. Mpaka sasa hivi ananilea.
Umepita kote sehemu zote hizo lakini hujafahamika, umekuja kufahamika na bibi.
Nilikuwa najifunza kule.
Okay.
Kwa nilikuwa najifunza hii muziki uwaje, ufanye muziki wa aina gani, uende hivi, kuna vitu vingi vya kujifunza kwenye muziki. Kuna key ya muziki, kuna jinsi ya kuimba muziki, kuna jinsi yani kuna kila muziki una key yake tofauti. Na kila muziki unatakiwa uimbe kwa vocal ambayo kila muziki kuna muziki mingine unatakiwa uimbe vocal ya juu, kuna nyingine unatakiwa uimbe vocal ya chini. Kwamba kuna raw, kuna main. Kwa hiyo zote inabidi uzijue. Muziki una sauti zaidi ya 17 bro.
Hapo unanipeka darasani hapo.
Ndo nakwambia ili watu wajue. Kwa hiyo muziki watu wametoka mbali. Kwa hiyo mimi na uwezo wa kuimba muziki wowote unaojua wewe.
Kwa hapo ulikuwa upo darasani, sasa hivi ushajua jua.
Yes. Yaani nishajua sasa muziki unatakiwa ufanyeje, soko la muziki liwaje, unatakiwa uende na upepo gani. Yote navijua mzee. Ila sio kama nimefanya vile ndio kiki kwa ajili ya kupatia wimbo, kutoa wimbo, hapana.
Kwa hiyo sio kiki ile.
Sio kiki mzee.
Kumbe bibi kuna baadhi ya maneno aliongea ya ukweli na yametudhihirisha kwamba kweli ulikuwa ni msanii, kwa sababu sisi tusingekufahamu kama ulikuwa msanii pasipokuwa bila
Yes, mimi ni msanii. Na yeye ndo alisema mimi mpaka niache, alitaka nisimame muziki kwa sababu yake. Kwa hiyo ila sasa hivi niko huru na naamua kufanya vitu vyangu.
Kwa bibi alitaka kusimamia.
Yaani nisimame kwa sababu muziki, ukishakuwa mwanamuziki kuna vitu, kuna madada wengi wanakuja mbele yako, DM nyingi, afu alishakuwa anaona zile DM, anaona wadada wanavyokuja. Akanambia hayo kitu mimi sitaki ufanye.
Okay.
Fanya hivi. Nikaacha hivi, nikafanya hivi. Baada ya sasa hivi kila mtu yuko mbali, nimeamua kufanya nilichokuwa nakifanya zamani. Niendelee kupata kipato.
Okay.
Yeah.
Da, I say. Mpenzi mtazamaji, nadhani umeshapata ladha fulani hivi ya Shine. Shine bwana anaimba bwana, amesema kwamba kuna ngoma ambayo tayari ameshaitoa inaitwa Baki na Wako. Baki na Wako, hii sauti yangu ameikataa, amesema sio hivyo. Hawaimbi hivi bwana, au sio? Lakini Shine, Baki na Wako mimi naona kama ni moja ya ngoma ambayo huenda wewe mwenyewe inakufanya ubaki na mtu wako. Kwa nini wewe ubaki unatangatanga kwenye mapenzi?
Sijapata mtu sahihi. Ila kwa saizi naona ndio maana nimeamua kutulia, ndio maana washauri wengine wabaki na wako.
Kwa wakipata mtu sahihi wabaki na wako.
Yes. Ukishaona huyu ni mtu sahihi katika maisha, wewe baki naye, mkomalie, hata vituko gani akikufanyia wewe ndio mwambie mimi ni wa kwangu. Yaani mimi kwako stoki, wewe baki na wako, mimi nabaki na wangu. Mfuate hata mwamba, mwambie wewe mwamba, wewe baki na wako mzee, mimi nitabaki na wangu. Si unaelewa? Kwa hiyo wewe chochote kinachofanya wewe baki na wako, mimi nitabaki na wangu.
Shine. Kwa hiyo nyingine ile ulisema si hii ya pili, umesema utaitoa lini?
Jumapili.
Ambayo bibi yupo ndani.
Jumapili.
Jumapili ya wiki hii.
Yes, nitaanza kupost challenge ya TikTok, watu wataona kwenye TikTok yangu, waandike tu shine_tz97 wanifollow. Instagram waandike shine_tz97 wanifollow. YouTube waandike shine_tz97, itakuja account yangu wa subscribe brother.
Okay.
Ili wapate matukio, wazidi kupata muziki mzuri.
Muziki mzuri.
Yes.
Kwa hiyo sasa tunaenda na muziki mzuri.
Sasa naenda na muziki mzuri. Kama hiyo nakwambia hiyo tumewezana. Ni muziki ambao smooth. Ni muziki ambao mahaba, wa kubembeleza, wa taratibu. Yaani muziki ambao wa ufundi mwingi. Unajua piano sio ufundi. Piano ni maneno mazuri, melody nzuri. Ila ukiimba muziki wa smooth wa taratibu kwa design kama blues au design kama ya afro, sababu ni afro ambayo naitoa. Kwa hiyo afro nataka ni ufundi mwingi, maneno mazuri, ufundi mwingi, melody nzuri. Yes, kwa kae kwa ajili ya muziki utakao kuja huu ni muziki mzuri umetoka kwa ajili ya watu ambao kuenjoy, kufurahi, na pia kuna ujumbe ndani yake. Piano lakini ndani yake ina ujumbe. Kwa hiyo ukitoka Baki na Wako kuna ngoma inakuja inaitwa Never Give Up.
Never give up.
Yes, Never Give Up.
Okay.
Nimezungumzia maisha yangu pia.
Maisha yako.
Yaani siwezi yaani usikate tamaa katika maisha.
Okay.
Yes, zipo. Yaani kuna ngoma nyingi zipo.
Kuna ngoma nyingi rafiki yangu.
Yeah, baba ziko yaani na ngoma zaidi ya 200.
Never give up. Tukirudi nyuma baki na wako. Tukienda katikati unaofuata tumewezana. Au sio bwana?
Yes, yeah.
Da.
Never Give Up ni muziki wa haraka wa jamii. Nimezungumzia jamii mitaani, kuna watu ambao wanakata tamaa sana. Kwa sababu ndiye nani akiamini mimi, yani si akisema yani kuna kitu ambacho kikimtokea kitu kidogo basi anakata tamaa katika maisha yake. Anaamini hawezi kufikia ndoto zake. Kumbe haiwezi kuwa hivyo. Kila kitu ambacho unachokipitia ndo changamoto ya wewe kufika pale ambapo unatakiwa kufika. Na Mungu anakupa mtihani ambao unauweza kuumudu, hakupi mtihani ambao huwezi kumudu. Na ndio maana nikaandika Never Give Up.
Uchemke mwenyewe.
Kuna watoto ambao yatima wanateseka, wajua wanafikaje.
Kuna watu ambao wameshajikatia tamaa, wameingia kwenye mabangi, mapombe. Kuna watu ambao wameshaingia kwenye madawa ya kulevya, hawajui watatokaje, si unaelewa? Kuna watu ambao wa mtaani ambao hawajui wanakula nini, wanaamkaje. Kwa hiyo wale watu wote nimeamua kuwahamasisha kwa wasikate tamaa, watafika hivyo siku moja watafikia kile ambacho ndoto wanachokiamini. Ndio nikaita never give up, usikate tamaa.
I say, sasa Shine ni nani ambaye anakusimamia kwenye muziki?
Mimi niko mwenyewe ila nina watu ambao wana support. Yeah.
Upo mwenyewe.
Yeah.
Baadaye tutakuja kutegemea kwamba Shine atakuwa ni mtu wa namna gani baada ya kutoa hizi ngoma.
Shine ni mtu ambaye ana ndoto kubwa na ni mtu ambaye anatamani kusaidia watu wengine. Kwa sababu kuna watu ambao wana vipaji lakini hawawezi kufika. Si unaelewa? Kwa hiyo mimi naamini Mwenyezi Mungu kama kanipa hii kalama ambayo hapa mpaka hapa sasa nilipofika, basi nina uwezo wa kusogea tena kwa hapo kweli nilipokuwepo kuendelea mbele. Si umeelewa? Na nikifika hapo mbele, mimi kuna watu pia nyuma ya maybe watakuwa wananitegemea, wanatamani mimi niwasaidie wafike na wao wafikie malengo yao. Kwa hiyo waamini tu kuna stage nitakapofika basi na wao nitawasaidia. Yes, ndio maana nikatumia jina la Shine, kuna Shine Music Rebels itakuwepo baadaye Mungu akijalia tukiwa wazima. Kuna Shine, yani Shine ziko, yani Shine ni kampuni. Ukizungumzia Shine, Shine unazungumzia ni kampuni. Ambapo ukiingia kwenye Rebel ni Shine Music. Yes.
Bwana. Mpenzi mtazamaji, nadhani umemsikia Shine, yule kijana aliyejulikana kama kijana wa miaka 27 na bibi wa miaka 60 wakiwa kwenye mahusiano. Lakini pia Shine leo ameweza kuzungumza mambo mengi sana kwamba hahusiki na yale yanayoendelea kwenye mitandao ya kijamii dhidi ya bibi wa miaka 60. Shine, tunaweza kumuomba msamaha bana bibi yetu kwamba da bibi, mimi naomba unisamehe kwa sababu huenda labda umesikitika, umeniombea, umesema mambo mabaya dhidi yangu, lakini mimi hivi na hivi naomba nisamehe.
Ni secret, sasa family ya secret. Yeah.
Kwa utampigia simu?
Mimi nabaki naye, nitampigia, tutaongea. Mimi naye kwa sababu yeye ananipigiaga simu, unajua kwa mitandao na ndefu sisi tunaongea. Hivi unajua?
Acha wewe.
Sisi tunaongea.
Kwani unataka kumuomba msamaha hadharani?
Sisi tunaongea mpaka kwenye video yupo, ina maana sisi tunaongea. Si unaelewa hicho?
Mbona alishasema kwamba alishatoaga toka muda?
Video? Hiyo tukushoot mimi na tumeshoot juzi tu. Yes. Juzi tu hapo.
Okay bwana, tunashukuru. Tupe neno moja bwana kwa mashabiki ambao wanakutizama na mashabiki ambao mnawakaribisha kwenye kizazi kingine. Tumetoka kwenye kizazi cha bibi, sasa hivi tunaingia kwenye kizazi cha mziki. Wape neno moja.
Cha kuambia tu wa support muziki mzuri, wa enjoy muziki mzuri kila siku, waendelee kunifuatilia, watapata muziki mzuri. Yes, ninawapenda sana. Waendelee kama hivyo kunisupport mwanzo, basi wanisupport na sasa hivi. Yes.
Bwana mpenzi mtazamaji, tulikuwa bwana na Shine, au sio bwana? Tulikuwa na Shine, tumeweza kupiga naye story mbili tatu, lakini pia nikukumbushe kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, tafadhali gusa neno subscribe kisha alama ya kengele, au sio bwana?